Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, furaha iliyoje kwa mara nyingine tena baada ya miaka 4 ya dua maalum ambayo ndani yake yameambatana dua hiyo na kafara maalum ya mnyama anayeitwa ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnyama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu kwa nini hawamfanyii tafiti huyu ngamia wakabaini makubwa na mazuri na mambo ambayo bila shaka yana msaada mkubwa kwa mwanadamu. Vipi ameumbwa huyu ngamia katika hali ya aina moja au nyingine? Ni miaka 4 sasa baada ya kuwa tulifanya dua maalum kabisa ya kafara ya ngamia, watu walifanikiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waliopoteza kazi Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaalia na kuwapa kazi iliyo bora zaidi ya ile iliyowapotea. Lakini kadhalika wale walioharibikiwa ndoa zao Allah alizirejesha ndoa zao zikawa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanaotafuta kazi Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa kazi zilizokuwa bora, lakini wenye maradhi Allah aliwaponya maradhi yao na akawapa afya. Lakini kadhalika wenye mitihani Allah alitatua mitihani yao, na waliojela Allah aliwapa sababu za kuotoa katika majela mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ambayo iliyoambatanisha uwepo wa kafara ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli imefanya mambo makubwa sana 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 kabisa. Hivyo ewe ndugu yangu, biidhnillah inarejea tena kwa mara nyingine kwa ajili yako. Ni dua ambayo inahudhuriwa takriban na watu wasiopungua 1000, na wote wakinyanyua mikono kwa ajili yao na kwa ajili yako, popote ulipo, katika nchi yoyote ulipo, mahala popote ulipo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maalum kwa ajili yako ewe ndugu yangu, isipokuwa ina shuruti zake, kwa maana ina masharti yake maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili kuweza kufahamu masharti hayo na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupigie kwa namba hizo unazoziona biidhnillah, ili tukueleze masharti yake, taratibu zake, namna zake biidhnillah, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kimbilia sasa dua hii, bila shaka tunaianza ndani ya mwezi huu wa Ramadhan na tutakwenda nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mpaka tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa pana utaratibu maalum utakaowezesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupatikana mnyama anayeitwa ngamia. Wapo baadhi ya watu wanasema mimi naweza kumnunua ngamia peke yangu biidhnillah, majambo yafanyike na watu waweze kupata. Lakini wapo wale ambao wanaosema mimi naweza nikatoa kidogo na wenzangu akachanga kidogo kidogo tukaweza kumpata huyu mnyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yakaenda vizuri. Wapo watu walikuwa na madeni mazito yamewaandama kiasi ambacho hawajui nini wafanye ili waweze kulipa. Baada ya dua ya ngamia, Allah aliwapa sababu ambazo kwa sababu hizo ziliweza kuwafanya wao kuwa na wepesi wa kupata riziki, riziki ambayo ilopelekea wao kulipa madeni yaliyowaegama kwa muda mrefu, ambayo yalikuwa yanawanyima amani, yanawanyima furaha, yanawanyima faraja katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ndiyo fursa yako wewe ndugu yangu. Tatizo lolote ulonalo, hii ni dua mujarrab sana biidhnillah. Sisi waumini bila shaka tunasema zetu dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa zikipita kwa taratibu zake mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, tupigie sasa kwa namba hizo, tukupe utaratibu haraka, ingia katika orodha na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Tunahitaji majina yako ili tuseme na Allah katika mashakili yako kwa hurma na utukufu wake Allah. Hii ni dua kubwa na bila shaka haijawahi kumwacha mtu, ila mambo yake huenda salama na huenda vile alivyotaraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika uchambuzi uliokuwa bora kabisa wa ngamia. Kwa nini Allah amesema tumtafiti ngamia?
Unajua wewe mwenye maradhi ya kansa, kupitia katika utaratibu huu inawezekana ukapona. Unajua wewe ambaye una maradhi mustaasia ambayo inasemekana yameshindikana, unajua kupitia utaratibu huu Allah anaweza kukunusuru biidhnillahi lkarim. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, tekeleza haraka, ingia katika orodha, mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.